Hapa saa hii sitakudanganya.
Ndakukosea.
Amemwambia hivi, sikiza venye Nice amemwambia. Nice amemwambia hivi, umefaulu. Huyu akamwambia kufaulu nini? Huyu jamaa amekuwa mwerevu.
Hii ni vitu gani?
Huyu jamaa amekuwa mwerevu, amekuwa mwerevu, hataki kuachilia soda yake ndo niweze kuweka hiyo dawa.
So ngoja, ngoja, ngoja. Hii ni vitu gani unafanya?
Nice akamwambia si ucheze kaa wewe. Ni dawa gani uko nayo hapa?
Hii ni vitu gani? Hii ni vitu gani?
Madamu uko na dawa? Hii ni dawa ya nini?
Hii ni vitu gani?
Niache.
Ni
Hii ni dawa ya nini?
Nipe simu yangu.
vitu gani?
Niache.
Hii ni vitu gani unafanya?
Madamu, hii ni dawa ya nini? Bro, hii ni dawa ya nini?
Unajua nitakukosea heshima. Hii ni vitu gani?
Niache.
Hii ni vitu gani?
Hii ni dawa ya nini?
Nipe simu yangu.
Hii ni vitu gani unafanya?
Si useme madamu, hii ni dawa ya nini uko nayo hapa?
Hiyo dawa inakuhusia nini?
Bro, hii ni dawa gani? Hii ni dawa walai. So madamu, si uache tuone ni dawa gani?
Nitakupiga. Unajua nitakupiga. Hii ni vitu gani unafanya?
Hii ni dawa gani?
Caleb ni mtu tumegrow na yeye. Caleb ni mtu wa home, ni mtu wetu yani.
Ukisema mtu wa home unamaanisha nini?
Mamake na mamangu wanafuatana,
Oh, mama yako na mama ya Caleb ni ma sisters.
my sisters.
Kukakuwa pea ni pesa aliomba ama ilikuwaje?
Alinikopa pesa akaniambia atanirudishia. Some ilikuwa 700,000.
Pesa ngapi? Ukampea 700,000.
Yeah.
Sasa wewe nini kilifanya utumanishe huu dem akuja amalize Caleb?
Nilikuwa na Caleb alikataa na pesa zangu. Then mimi
Uko na?
niko na mtoto wake.
Guys, hey guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate kwa kila kitu na mambo yote yanazidi kuendelea. Mi nimesema asanti sana kwa kunipea hii fursa na kwa kunipea hii uwezo yote ya kusimama hapa na nyinyi kama wana Kituo Smart KE TV. Najua watu wengi wamewatch hii episode ya Mr. Caleb, the man was to go to USA, lakini hajafanikiwa kwenda sababu ya some few reasons. Kila mtu amewatch, na kama kila mtu amewatch, kila mtu ameona venye imekuwa. Most of you have been commenting that Caleb hajielewi, yani haongi, yani it's like Caleb hata ni kama yani akili yake. Watu wengi wamecomment, other people wamecomment wakisema that hii kesi iende kwa polisi. Wengine wanasema Kitoo sijui nini, yani it's like I have received a lot of comments, a lot of calls from different people. Na before kesi iende kwa polisi, remember first thing, kesi ikienda kwa polisi upeleke mtu na hauna full evidence ama hauna mtu atasimamia kesi ama hauna venye itaenda, definitely the person ataachiliwa tu, hata ikuwe kesi gani, the person ataachiliwa tu. Mnaelewa serikali yetu ya Kenya. So the best thing as for we normally do, tunafanyanga hivi, tunafuatilia tuone the chanzo. Tukipata the chanzo, kushika mtu na mzizi yenyewe ni kama tu wewe kitu imemea hapa na unakuja unakata mti. Kukata mti juu na mzizi iko itamea tu. So the person mwenye alitumana ama alitumwa, hata mshika amweke kwa police, still anaweza tumia the same same way kutuma watu wengine. So the best thing, tuchimbe mpaka tupate hizo root. Tap root yenyewe iko wapi ya kusimamia hii mambo, ya kuleta hii urogi yote, even hata kama wengine wataenda kwa polisi. So it was the same same day Nice alinipigia simu usiku na jana na akaniambia, Kitoo, kusema tu kweli, there's so many reasons behind yenye ilifanya hiyo kitu itokee, na people may charge maybe kitu imeenda kufanyika na hawajaangalia the reason or the back huko nyuma kulikuwaje. That's why I'm here, najaribu kusema we have to look for the root. So I'm here now with Madam Nice, na tunataka Nice mwenyewe ndiye amecomplain akasema kuna mambo mengi ya kuongea, akuje mwenyewe atuelezee maybe ni mambo gani yako nayo ya kuongea. Tusikize Nice, kama itashindikana basi Nice aingie ndani, na kama atasema namna gani sisi hatutambui. Na Caleb pia anakuja, tulikuwa tumeongea na wakuje wote, lakini Nice amejaribu kufika wa kwanza, so tukasema before Caleb afike, wacha Nice atuambie part of her story. Mto turudi kwa upande wake nani? Caleb. Madam, karibu. Mimi ndakusongeleshea hii. Sasa nataka ukiongea sauti ikuwe karibu na hii mdomo yako. Karibu.
Asante.
Ya. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nelly, lakini watu wananijua kama Nice.
Hii Nice si jina yako real?
Hapana.
Nice ni jina ya?
Nickname.
Nice ni nickname.
Yeah.
So Nice, umetuambia unataka kutuongelesha kidogo na kuna mambo mengi ya kuongea na sisi, si tukasema tutakupea hii muda maybe utuongeleshe. Now you welcome. You are welcome.
Thank you.
Yes.
So mimi Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia before mnijudge. Si eti mimi nilikuwa nataka kumuua ndo nipate kitu yoyote kutoka kwake.
Unataka kumuua ndo?
Caleb kwanza si anakaa mtu ni kama amerogwa kwanza.
Yeah.
Hey, anakaa tu chizi. So kulikuwa Caleb ni mtu tumegrow na yeye. Caleb ni mtu wa home. Ni mtu wetu yani.
Ukisema mtu wa home unamaanisha nini?
Mamake na mamangu wanafuatana.
Oh, mama yako na mama ya Caleb ni ma sisters.
My sisters.
Kukakuwaje sasa?
So Caleb, unajua kuna time Caleb alikuwa anataka kwenda USA. Alikuwa anataka kufungua kazi before hiyo story ya kwenda USA ifike.
USA itokezee.
Yeah, alikuwa anataka kufungua kazi. Mimi nikampea pesa.
Wewe ulimpea pesa kaa nani?
Nilimpea pesa kama mtu wa kwetu yani. Unajua lazima usaidie watu wenu.
Okay, alifanya yani okay, unajua mtu, unajua mimi siwezi tuchukua pesa ati nipee mtu wa kwetu sababu nimechukua pesa nimempea. Lazima kukuwe na reason ya kupea mtu wa kwetu pesa. Wewe ulimpea pesa kivipi? Ni pesa alikopa, ni pesa ulimpea, ni pesa aliomba ama ilikuwaje?
Alinikopa pesa. Akaniambia atanirudishia.
Pesa ngapi?
Ilikuwa 700,000.
Ukampea 700,000.
Yeah. Nikampea pesa. Tukakaa sana, Caleb hakuwa ananipea any information ya kunirudishia pesa zangu.
Na ulikuwa unamuuliza?
Yeah, nilikuwa namuuliza lakini ananyamazia story eti nitakupea, nitakupea. Tuko na almost 2 years sasa.
Hello? Niko kwa set tu kidogo nakupigia, niko tu kwa kazi kidogo tu nakupigia, niko kwa kamera. Alafu akakuomba 700,000.
Aliniomba 700,000. Akafungua kazi, alafu akafunga tena, sijui what happened. Nikamuitisha pesa zangu, hakuwa anataka kunipatia. So mimi wewe vile mnanijudge huko na kwa comment, nimeona sana vile watu wana comment sijui nini, Nice amefanya nini. Mimi ndio najua Caleb kuliko nyinyi. So acha vile mnanijudge, nisikizeni sasa, mtajua sio mi sina makosa. Caleb ni mtu alikuwa mi ananiomba pesa sana, hata si hizo peke yake. Alikuwa ananiomba pesa nampea. Alafu anaenda kutumia nazo kwa madem.
So how do you know about Caleb? Caleb ni mtu wa familia yenu.
Yeah.
Tupe story kadhaa yenye wewe unajua kuhusu Caleb. Maybe Caleb ako na familia, ako aje? Caleb ameenda US, tupe story kuhusu Caleb.
First, Caleb ako na bibi.
Caleb ako na bibi.
Yeah, na ako na watoto wawili. Then Caleb, yeye hata hii story haijafikia bibi yake by the way. Akicheza na mimi nitafikisha hiyo story kwa bibi yake.
Caleb ako na bibi na watoto wawili.
Ako na bibi na watoto wawili. Na akicheza na mimi story itafikia bibi yake. So Caleb ni mtu anakuja kuniomba pesa, instead afanya kazi yake ndo anirudishie pesa, anaenda nazo kwa madem.
Anachukua pesa anapelekea mademu.
Na hakuna kitu hata amefanya kwao nyumbani. Bibi yake na yeye ni mtu akuja, hata hizo pesa sijui Caleb anapelekanga wapi by the way. Bibi yake ni mtu akuja kwa mamangu kumuomba pesa. Na Caleb akiwa hapo na anafanya kazi, sijui hata ni kazi gani anafanya na ananiomba pesa hapa. So mimi nilikuwa
Sasa wewe nini kilifanya utumanishe huu dem akuja amalize Caleb?
Caleb alikataa na pesa zangu. Then mimi
Uko na?
niko na mtoto wake.
Hiyo ndo unaogopa kuongea, unacheka before uongee.
Niko na mtoto wa Caleb.
Uko na mtoto wa Caleb?
Yeah.
Miaka ngapi? Ama mtoto mdogo ama mtoto wa umri?
Mtoto mdogo.
Kama miaka ngapi hivi?
Ako na 4 years.
4 years.
Yeah.
Uko na mtoto wa Caleb 4 years.
Yeah, na bibi yake ajui kama ni mtoto wake.
Umesema Caleb ni okay, nini kili okay, nitakuuliza aje. Caleb si mtu umesema mtu wa familia yenu. Caleb ni kama kazi yako.
Yeah, Caleb ni kazi yangu.
So nini kinakuumiza sana? Ni pesa inakuumiza ama ni mtoto?
Pesa na mtoto. Yaani mimi instead ya yeye kuwa ananipea pesa za kulea mtoto, ni mimi nampea pesa. Na nikimpea pesa arudishi.
Na wewe uko na pesa? Nilisikia unafanya kazi kuuza kazi ya magari kampuni.
Hata kama niko na pesa, anapaswa kutake responsibility kama baba ya mtoto.
So wewe unajua na bibi yake?
Namjua lakini ajui kama mimi niko na mtoto wa Caleb.
Lakini anajua uko na mtoto.
Anajua niko na mtoto.
Aya, anajua mtoto ni wa nani?
Ajui mtoto ni wa Caleb.
Ajua mtoto ni wa Caleb.
Yeah.
Caleb ako na mtoto na miaka ngapi mtoto wake?
Watoto wake ni wadogo si.
Yeah. Mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
Utamuuliza akikuja si.
Ah, wewe tuambie tu roughly tu mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ako hey.
Ako miaka ngapi?
4, I think ni 4 ama 3.
Four, mtoto wako ni mkubwa, ni mkubwa kwa wa Caleb
Mtoto wangu ni mkubwa. Mi ndo alinipea mtoto nilikuwa wa kwanza before apate bibi.
wa kwanza. Aya, sasa wewe tuambie we, Caleb ni kazini yako. Ilifikishana aje mzae mtoto na yeye?
Caleb kulikuwa na sherehe huko home. Sasa vile unajua tukienda sherehe, kifika usiku kama tunakaa mbali na kwao tunalala huko kwa, then hiyo sherehe ilikuwa kwa shosho yangu. So ikabidi tulale huko. So hiyo kitu ndio ilinini hapo. Na ni yeye alini break by the way, ni yeye alini break nini yangu.
We ukaenda sherehe? You are nini? Ali break you are nini?
Yeah. Na hiyo day ndio mtoto aliingia. Nikamwambia akaanza kulenga sijui nini, sijui umelala na wanaume sijui nini. Nikamwambia hata wewe uliconfirm na ulilala na mimi uliconfirm.
So my question is here. Caleb alikushika tu akakuingiza hiyo nini, yani hiyo mtoto, I'm sorry to use that word, wewe mwenyewe ndio kasema ndo nini kaingia. Si wewe mwenyewe ndio umetumia hiyo word. Alikushika tu hiyo ndio hiyo nini kaingia, ama mlikuwa kwa mahusiano? Juu hata kama mtu huwezi tushika mtu mwenye amuko kwa mahusiano na hiyo kitu iingie. Si ni ukweli my people? Ni kama hao watu wanajuana, si eti hawa mlikuwa mnakatiana in short. Wewe ulitoka tu aje uende ulale kwa Caleb.
Ni yeye alikuja kulala na mimi, sio mimi nilienda.
Na alikuja aje alale we ukiwa kwa room yako, kama ni kwako kwa shosho yako, kama penye umelala.
So
Na ni kazini yako.
Na ni kazi yako.
unajua hiyo kitu sikuwa najua kaa ita happen juu ni mtu wa kwetu.
Sasa unasema
Tulikuwa vile tunapatana na yeye ananifungia macho, sijui anafanya hizo vitu. Sasa vile tulipatana na yeye ndio yeah, hiyo kitu ilifanyika.
And you are just happy smiling. You are just happy smiling.
Sasa unajua
Aya, so what do you want? Tuelezee sasa. Mama anajua, mama yako anajua.
mimi yeah, niliambia mom.
Then mama akasemaje?
Niliambia mom, akaniambia vile saa hiyo story ya kwenda USA vile ilitokea, anataka kwenda USA, mama akaniambia nisitake aende. Juu akienda huko hatarudi Kenya tena.
So mliita Caleb nyinyi kama wanafamilia, mkaita Caleb
Juu hakuwa atakangi huyo mtu ni kama amerogwa, sijui kama aliibiwa mambo akaenda kurogwa huko. Huyo mtu hata akiitwa, hata tukiwa na family meeting haezi kuja. Akujangi yeye.
Caleb anakaa ni mtu ako na pesa, mtu ameng'ara, ako smart, mtu ako decent.
Hapa hakuna. Kale bana hakuna kitu. Hizo pesa ni mimi nampeanga.
Unampeanga sasa kaa nani? Hapo nataka kujua.
Kama baba mtoto wangu.
Sasa msichana unatuchanganya. Mara unapea Caleb pesa kama baba mtoto wako, si ndio? Bado we unataka yeye akunini akurudishie pesa yako.
Nataka pesa zangu jua.
So kumaanisha bado mko kwa mahusiano, si ndio?
Hapana, hakuna. Nataka nirudishie pesa zangu juu hata mtoto sijui ajui, maybe hata ajui mtoto ako na miaka ngapi saa hii by the way. Caleb ni kama alirogwa, sijui kichwa yake iko sawa.
Kito, mbona alitumanisha waue Caleb?
Ili ni mimi nauliza. Nini, mbona ulitumanisha waue Caleb?
Juu ya hiyo kesi sasa.
Kesi gani?
Hiyo ya mtoto, juu hakuna kitu anapea mtoto. Hata ajui kama mtoto, hata ajui jina mtoto wake, umuulize.
Aya, huyu dem.
Hata ajui jina mtoto wake. Ajui mtoto ako na, ajui mtoto hey.
Swal, lakini mnakatiana, si ndio?
Alafu anakuja kuniomba pesa. Hapana, mimi simpendi.
Sema tu ukweli. Sasa hakuna haja, hakuna aibu itakushika.
Okay, niseme ukweli, mimi simpendi.
Lakini anakukatianga. In short,
Huyo ana kichwa mzuri, mimi siwezi rudi kwake.
yani wewe jitoe kwa hii kesi. Anakukatianga, si ndio?
Bado ananitaka lakini siwezi rudi kwake.
Oh, anakufinyanga pole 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 pole. Hey, Caleb anakatiana na kazini yake. So venye story inaelekea, mi sitaki kuwa na uamuzi wowote na sitaki kuongea sana. So maybe huyu msichana mwenye alikuwa na yeye, how about it? Because you are the one ndio wewe ulikuwa umesimamia hiyo kesi.
Huyo msichana ni beshte yangu. Tunajuana na yeye sana. Sasa ni mimi hata nilimtuma by the way kwa Caleb. Ni mimi nilimtuma kama yeah, ni mimi nilimtuma kwa Caleb.
Wakatiane?
Ndo.
So you mean Caleb anapenda mademu?
Aye, sana sana sana. Caleb hata saa hii tuseme amepata kazi, amepata pesa, ataenda kutafuta mademu.
Anapenda mademu?
Sana.
So wewe ulikuwa ulituma msichana, eh?
Nilituma huyo msichana Awawekee Caleb dawa.
Before mtume amwekee dawa sasa. Before utume, what was it?
Walikuwa wanaka, nilimtuma aingize Caleb box. Juu Caleb anapenda madem, kwanza wako na matako sana. Na hakuna kitu anawapea.
Caleb anapenda mademu wako na matako.
Sana.
Na angalii sura.
Hey. Anaangalia tu matako, angalii sura.
Mavipa mzuri kwa kucheka juu mnasema kito kesi iko serious na wewe unacheka. Sasa wewe angalia kitu naongelewa hapa. Caleb anapenda mademu wako na matako lakini haangalii sura. Mpaka demu ako na maflota. Ana float kwa maji. Anaanguka kwa maji na flota zina float juu ya maji. Hiyo ndio nami ilinicheka nikasema nicheka ama niwache.
Anasema alafu anasema eti ako na pesa hapa na
Okay, so maybe do you have any message maybe kwa Caleb before afike? Wewe unamtakia nini hapa? Tuambie unatakia Caleb nini hapa?
mimi nataka akikuja hapa, nataka pesa zangu. Pesa zangu. Alafu na hata sitaki aone mtoto hata. Mtoto nitamlea vile nilikuwa namlea. Nataka pesa zangu.
Lakini na sungeacha aende US atafute pesa akutumanishie.
Nataka pesa, hakuna US anaenda, hakuna US anaenda.
Haya, fanya hivi, angalia hiyo kamera, muelezee kila kitu kwa hiyo kamera sasa.
Akie. Nataka Caleb, nataka ukikuja hapa, nataka unipe pesa zangu, sawa? Na hakuna US unaenda. Juu najua ukienda US unaenda kutafuta mademu huko na utarudi Kenya. Na hizo pesa sitazipata. Nataka pesa zangu before we. Hata hakuna US unaenda, utatesekea hapa by the way. Na hakuna pesa nitakuwa nakupea tena. Nataka pesa zangu na hiyo story iishie hapo. Na ukitaka hiyo itafikia bibi yako. Ukitaka hiyo story itafikia bibi yako ama mimi nikumalize. Ukicheza na mimi utaona wewe. Nataka pesa zangu bro.
Madam, hivyo hivyo ndo unasema director, karibu hii kitu inimalize. Pole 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 pole. Nimekanyaga kitu hapa karibu itumalize mimi na mrembo. Na hizi nasikia ati hizi specs zako ni za welding. Ni ukweli?
Ah, anasema ni za wewe. Hebu enda ulizie hizi kwanza niliona hiyo comment. We, hata hujui wewe.
Ati hizi specs zako ni za welding.
Unafikiria
No, okay, madam, tuambie wewe unafanya kazi gani sasa?
acha nisimuongelee. Mimi nafanya kazi ya kuuza magari.
Do you have one?
Yeah, hata si moja.
Uko na gari ngapi?
Tatu.
Uko na gari tatu.
Lakini moja nilipea mamangu.
Okay, gari moja gari zako moja ni ya pesa ngapi?
Pesa mingi sana.
Tuambie tu gari moja ni pesa ngapi?
Pesa mingi sana hata huwezi fikia.
Mimi siwezi fikia. So niache kuuliza.
Acha kuuliza tu.
Okay, so madam, why don't you just muelewane hii mambo mumalizane kama wanafamilia?
Hakuna, hapana, hapana.
So in case asipokurudishia pesa utamfanya aje?
Nitakumaliza wewe. Nataka pesa zangu or else utajua mi ni nani. Nitakumaliza.
Na wewe na sisi tunataka tukushike tukupeleke kwa polisi.
Asicheze na mimi. Nishike, nishike twende.
Wewe tunakupeleka kwa polisi eti nini?
Sawa. Haina shida.
Before mumalize.
Haina shida yoyote, nishike nipeleke.
So mamako pia kwa hii kesi anachangia umalize Caleb.
Mbona asisupport mtoto wake?
Mamako anakusupport juu mlikuwa mna chat na yeye.
Mbona si ndio? Pesa zangu zirudi, hata kama niko na pesa, nataka pesa zangu. Atafute zake aende nazo USA. Sio zangu, atafute zake aende nazo.
We, Marcus. Hii kesi inakuwa ngumu kwa upande wangu sababu hii kesi sasa inahitaji iingizwe kwa watu. Umejaribu maybe kuripoti mahali hii kesi yako, maybe muitane ama unamdai tu face to face.
Nataka pesa zangu. Mi haezi nishinda by the way. Caleb haezi nishinda. Nataka pesa zangu. Na akitaka story iende mbele, ai, tutaenda nayo.
Na mtoto umupei
Hey, hata kumuona hivi.
na baada anakutaka.
Anataka nani? Mi siwezi nipelekana hiyo sura wapi by the way? Hata sijui mbona, sijui hata niliona ni ile tu nilikuwa na nini hiyo time.
Sasa mlikulana kitambo mkiwa miaka 4 zimepita huko nyuma.
Yeah, nilikuwa
Ndo ulikuwa umemaliza high school ama ulikuwa
bado yeah. Ndio nilikuwa namaliza.
Alikuwa hajamalizia kitu, alikuwa na nini hiyo time?
alikuwa na nini?
Amesema alikuwa na nini nini hiyo?
Ulikuwa na nini hiyo?
Mi sijai lala, ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza mimi kulala na yeye.
Lakini ni ukweli wanasemanga baiskeli unajifunza yenu.
Sasa unajua nilikuwa na hizo
Si ndio my security? Hey, baiskeli unajifunza ya nani? Hey. Sasa ukisipojifunza baiskeli yenu uende uvunje ya jirani. Sasa huyu alijifunza baiskeli na Caleb, na pia Caleb naye unajua sasa hakuna venye wewe utajifunza baiskeli na mtu hujui. Lazima mtu mwenye unajua kufunza baiskeli ndiye atakufunza. Sasa Caleb alikuwa anajua kuendesha baiskeli.
Aka
Ni kama alikuwa anajua kuride.
Anajua kuride. Tuambie tu kweli.
Hajui hata
Okay, do you have a boyfriend? So saa hizi.
sahi hapana.
Saa hii hauna. Saa hii hauna. Sawa, mwenye anataka crush piga simu namba. Saa hii niko na show mpya inajiita Meet My Crush. Kama umecrushia huyu, call the number. Huyu baba tujue uko at risk, atakuua. So mimi nimesema thank you. Maybe uko na kitu ya kuongea.
Si eti naua mtu without reason. Kwanza Caleb sana. Tutapatana na wewe.
So maybe uko na kitu ya kumalizia kwa kamera tukingoja Caleb, maybe nimekupea dakika moja ujiexpress wewe mwenyewe. Maybe umesoma comment na kuna kitu umeongea, tukingoja Caleb akuletee kama pesa yake atakupea akupee kwa kamera.
Ni hao watu wanakaa wakini judge na kucomment nini mbaya. Acha niwaambie by the way. Mi si eti niko na makosa yoyote. Caleb mimi namdai sana by the way. Anipe do zangu. Na nyinyi kama mnani judge haina shida. Mtapata ukweli.
We? Mimi hata nimeshindwa mali mimi naweza ongea. My people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time you are watching here at Kito Smart KE TV. Mlikuwa mnaniuliza sana the other lady, huyo msichana mwingine alishikwa, ndo tukataka tuongee na huyu. Sasa tukiongea
Msichana mwenyewe hata Caleb hawezi hata mbaia viatu, hawezi hata mpeleka salon. Na anasema eti ni matako aliangalia by the way. Si ati ni matako, hata sio hata matako peke yake.
Caleb anaangalianga matako.
Matako peke yake, ikuwe imeoshwa, ikuwe haijaoshwa, anaangalia hey.
Sasa venye aliangalia yako ilikuwa imeoshwa ama na wewe hauna aliangalia nini?
Hata ndo nashindwa.
Tuambie, sasa anasema anapenda, wewe hauna.
Caleb anapenda matako.
Hebu amka usimame. Amka tu usimame, mafans wangu waone 360, waone kwako aliangalia nini.
Mi sitaki matako, mi niko sawa. Niko sawa nikiwa hivi by the way. Sitaki matako. Yeye aenda akatafute wenye wako na matako. Mi niko sawa. I'm proud of myself.
Yes. Sasa mimi kenye mimi nataka kufanya mambo yangu nijue itakuwa namna gani, sababu kulingana na hii kesi venye iko, maybe tungojee Mr. Caleb mwenyewe afike na tuambie itakuwaje. Whichever time you have been watching manze, comment down there at Kito Smart KE TV. Kumbe Caleb alikuwa na deni ya huyu msichana 700,000, lakini yenye imeongelelewa hapa sisi hatuamini mpaka Caleb mwenyewe pia afike adhibitishe na tujue kama huyu mtoto ukweli mtoto wa Caleb ako naye, kwa sababu Caleb amefika, ndio huyo bwana yako, ndio yeye anakuja.
Bwana nani? Hey.
Tunasema baiskeli alijifunza na yako na akaibreak. Mr. Caleb, how are you?
Yes. I'm okay maybe.
Tulidhani hutakuja.
Na nimefika.
Karibu.
Asante sana.
Wacha bro nisaidie na hiyo stuli nyingine.
Jambo sana. Habari.
Caleb atakaa, Caleb kaa hapa.
Asante.
Wacha kaa hapa, kaa hapa Caleb.
Asante sana.
Nisaidie na hiyo stuli nyingine sasa tuone hii mambo inaenda namna gani sababu.
Oh. Asanteni. Nimefika. Neno.
Sasa itabidi sasa nihamishe hii, lakini tena sikai hapa sana. Itakuwa tu Caleb, nikitoka hapa utaingia na my people. Mimi nimesema thank you. We have been waiting for Caleb tuone hii mambo iko namna gani. Si ndio Caleb?
Thank you.
Umekuwaje?
Niko tu sawa. Lakini vitu ya kukimbia ndayo pia ndio tumepata.
Umekuwa usalimii huyu.
Eh?
Msalimi.
Mambo ni mengi, Mungu tu ndiye anaweza.
Masando machache.
Jameni.
Thank you.